Mwamba Lusaka. Willy Onana anamwekea Clatous Chota Chama katika nafasi ile, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Simba wamekuwa awarded mkwaju wa penalty na referee Omari Mdoe kutoka Tanga. Wanafurahi sasa, Kinyago wa Tabata anafurahi. Wacha tuone hii, ilikuwa ni pasi ya kisigino ya Willy Essomba Onana, classic pass kumtafuta Chama, ikafika Chama Clatous akaicheza kuingia ndani kule. Mwamuzi akasema ameushika mchezaji wa JKT Tanzania, akafunika mkwaju wa penalty. 1 2 3, Saido ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa? Wow, chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia, kuna unjano unjano hivi sasa. Yuko wapi? Bila shaka ni mnyama Simba huyu. Watu wanapata burudani mara mbili ya goli na walichokiona wao na Azam. Essomba Onana piga pasi ya kisigino, pasi tamu kweli kweli, pesi sambusa ile. Wow, penalti nzuri, ni good take wa penalty. Saidoni Wanzonkiza, golikipa amekwenda mashariki, kamba imekwenda kaskazini. Penalti nzuri kabisa ya muuaji huyu Godfather Bujumbura, bao la 11 kwake msimu wa NBC Premier League. Kuna wakati akili na kujia Saido hafai, ukiangalia namba alizokuwa nazo. Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana ni somba somba, anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Afrika, ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Ulaya, lakini ni ligi kuu ya NBC. Mashallah, nguo nyeupe inampendeza kila mtu na bei yake ni murua kabisa. Willy Essomba Onana anasema asalamu alaikum, ambia akili tu mtu wangu, mtu wa maana kabisa. Somba somba, Willy Essomba anafunga classical goal, utulivu mkubwa, well executed. Pasi ya Fabrice Ngoma Master, pasi ya kuendea Ulaya bila visa. Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana, akatambaa pale chini, anashuhudia nini kinachotokea. Uchinjaji wa viwango kabisa. Willy Essomba Onana amemaliza msimu bora kabisa na amekuwa bora kweli kweli.